Naam, habari za wakati huu na karibu moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, tupate kufahamu kwa undani kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe na nikukaribishe tukianza moja kwa moja na Ligi Kuu Soka Tanzania ambako kocha mpya wa klabu ya KMC Haruna Harerimana ameanza vyema kibarua chake ndani ya klabu hiyo baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Mtibwa Sugar. Harerimana ambaye ni kocha wa zamani wa Lipuli FC ya Iringa ameikuta KMC ikiwa imeshinda michezo mitatu pekee kati ya michezo 16 iliyocheza, na ushindi wa leo unakuwa ni ushindi wao wa nne kwenye Ligi Kuu ya Vodacom kwa msimu huu. Baada ya mchezo huo, kocha Harerimana amesema anaenda kufanyia kazi eneo la ushambuliaji, wakati kocha Mtibwa Sugar Zubeir Katwila akisema leo vijana wake hawakuwa kwenye wakati mzuri.
Nia yetu, lakini yale matarajio makubwa ambayo kuwa tulikuwa tunatakiwa tuyaonyeshe hayakufikia katika kile ambacho kwa tumekipanga. Wachezaji hawakuwa makini muda wote, na umeona tumeruhusu goli mbili ambazo kwa ni semeni hizo goli kulingana na jinsi level yetu ilivyo na performance tulioonyesha katika Kombe la Mapinduzi. Leo wachezaji hawakuwa makini katika hilo na hawakuwa wachangamfu. Kwa hiyo mimi nasema ni mchezo, kwa hiyo imetokea leo ni siku nyingine. Kwa hiyo kwetu haikuwa bahati nzuri na kuonyesha kile kiwango ambacho kuwa tulikitaka.
Nashukuru Mungu, nafikiri nitaenda kutumika sana umaliziaji, namna ya kumalizia finishing lazima nirudilie sana ili combination iweze kuwa nzuri na umaliziaji uweze kuwa mzuri. Kwa hiyo hii kitu nitairudia sana, na namna block team na namna kunyang'anya mpira, hivi vitu nitatumika sana kwenye timu ya KMC.
Kwa upande mwingine, nahodha wa Mtibwa Sugar Shaban Kado amesema si kweli kwamba ushindi wa ubingwa Kombe la Mapinduzi umewavimbisha kichwa, bali leo tu mipango ya timu haikuwa madhubuti kiasi cha kupoteza mbele ya KMC.
Mliingia mkaonekana kabisa KMC tunawaweza sisi, tumetoka mabingwa wa Mapinduzi, tumemfunga Simba. Nini KMC?
Hilo ulilongea wewe ndio watu wengi wanalifikiria kwamba sisi labda tumeingia katika mechi hii tukiwa tuna crown kichwani kwamba sisi ni mabingwa wa Mapinduzi. Ile Mapinduzi sisi tunaongea kabisa kwamba ishaisha. Sasa hivi tunacheza ligi kuu. Hii ni bahati mbaya tu. Ukiangalia leo timu yetu sisi ilikuwa ipo chini, KMC kidogo walikuwa wanapush na japo walikuwa wameanza nao kwa kutegea tegea. Bahati ilikuwa kwao, wamepata nafasi mbili wamezitumia. Na sio mbili, unaweza kusema kama nne, lakini zingine tumejitahidi kuokoa. Ya, lakini tunaangaliwa sana kwa sababu tumetoka kwa mabingwa. Hiyo kitu tuachane nayo, tuangalie sasa sisi tunacheza ligi.
VPL itaendelea tena kesho kwa mchezo mkubwa kati ya Azam FC na Yanga ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku kama ambavyo anafahamisha zaidi Mvula Hassan.
Bado akiwa na mawenge ya kufungwa na Kagera Sugar magoli 3-0 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumatano hii, wananchi wanashuka tena Jumamosi hii kuwakabili matajiri wa Chamazi Azam FC. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amewataka mashabiki wa klabu hiyo kusahau yaliyopita na sasa wawekeze nguvu kwenye mchezo ujao dhidi ya Azam FC.
Tunachoshukuru kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba kikosi kina maandalizi mazuri na tunaendelea kwenye kupambana na tuhakikishe kabisa maandalizi haya yanaenda kuzaa matunda siku ya kesho Uwanja Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Azam FC, kwa kujua kabisa mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa very competitive game, na tutakavyoona kabisa ni pale ambapo wachezaji wa Young Africans watajua ile thamani ya namna ya kusogeza brand yao, namna ya kusogeza utu wao kukompiti na Azam FC. Kwa hiyo nachowataka mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans, tusogee uwanja wa Taifa, twende ama tuje kwa pamoja, tufurahie, tuchangilie mwanzo mpaka mwisho, huku tukitarajia mchezo mzuri kabisa kutoka kwa Young Africans Sports Club.
Nugaz pia amezungumzia mustakabali wa mshambuliaji wao David Molinga ambaye taarifa ya awali ilieleza kuwa Yanga imeachana na mshambuliaji huyo.
Kwa niaba ya Young Africans tunaomba radhi kwa hilo, na David Molinga Falcao yumo ndani ya milki ya Young Africans na ataitumikia Young Africans michezo ijayo, na the rest of the league atakuwepo insha Allah.
Kwa upande wao Azam FC kupitia kwa afisa habari wao Jafari Idi Maganga amesema wanaiheshimu Yanga lakini watahakikisha wanaibuka na alama tatu hapo kesho.
Sio mchezo mwepesi wa kesho kati yetu na wenzetu wa Yanga. Yanga imetoka kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya timu ambayo wamecheza nayo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu aliyepoteza maana yake anafungua macho zaidi kuangalia alipotea wapi ili asipotee tena. Kwa hiyo ugumu wa mchezo unakuja hapo, na tunaheshimu Young Africans ni timu kubwa. Lakini sisi kama Azam Football Club philosophy yetu ni kwamba tunaamini mchezo wa mpira ni maandalizi. Ukiwa na maandalizi mazuri, ukiwa na wachezaji ambao hawana majeruhi, Kwa hiyo hapo unakuwa na kikosi bora kabisa ambacho kinaweza kukupa ushindi.
Katika ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga na Azam zimekutana mara 4, Azam ikishinda michezo miwili na Yanga ikishinda michezo miwili, huku wakiwa wametoka sare michezo minne. Kwa sasa kwenye msimamo wa ligi kuu, Azam inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 29 baada ya kucheza michezo 14, wakati Yanga inashika nafasi ya 8 wakiwa na alama 25. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Atakayeshinda mchezo wa kesho atakuwa ni miongoni mwa timu ambazo ni kinara baina ya timu hizi mbili kutokana na idadi ya michezo ambayo imecheza, wakiwa wamefungana michezo ambayo inalingana na michezo ambayo inalingana pia kwa idadi ya michezo ambayo wametoka sare. Timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 inatarajia kushuka ulingoni Jumapili hii kuwakabili Uganda katika mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu kombe la dunia la wanawake chini ya miaka 20 utakaofanyika mwezi Julai mwaka huu nchini Panama na Costa Rica. Kuelekea mchezo huo utakaopigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kocha mkuu wa timu hiyo Bakari Shime the Black Wizard anasema timu hiyo iko vizuri kwa sababu tayari imeshashinda mashindano mengi kabla ya hili.
Maandalizi maalum ya mchezo huu yamekamilika. Tukipitia mechi yetu ya under 17 ambayo ilifanyika wiki iliyopita. Mapungufu kadhaa ambayo tumeyaona tumefanyia kazi kwa pamoja, na naamini kwenye timu yetu ya under 20 tutakwenda kufanya kazi mapungufu yale na kuona kwamba tunafanya vizuri mchezo nyumbani na baadaye mchezo marudiano kule nchini Uganda.
Tumejipanga vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Uganda kulingana na maandalizi ambayo ametuandaa vizuri kocha wetu. Kwa hiyo naamini tunaenda kufanya vizuri. Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje kushuhudia kile ambacho wanakihitaji wao kukiona.
Tumejiandaa vya kutosha, tumetrain vya kutosha, tumejiandaa. Kwa hiyo tunaambia Watanzania wajitokeze kwa wingi, watupe support yao. Kuongezeka kwao kuwa wingi uwanjani ndo sisi tutazidi kuperform vizuri zaidi.
Na Shime wa Tanzania atajitokeza uwanjani. Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha ambazo zimetumika kupamba wimbo rasmi wa mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika CHAN yanayotarajiwa kufanyika mwezi Aprili mwaka huu nchini Cameroon. Neno asante sana limesikika likitamkwa na mwanadada Jane Mary Eames wa Cameroon ambaye ni mwimbaji wa wimbo huo uliopewa jina la We Are All Champions, kwa maana ya sote ni mabingwa. Usisahau kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi 15 zitakazochuana kuwania ubingwa wa sita wa mashindano hayo ambayo yanahusisha wachezaji wanaocheza kwenye ligi za ndani, kwa maana ligi za mataifa yao husika. Hii ni sehemu ya kionjo cha wimbo huo mfupi kwa ambao una jumla ya dakika 2 na sekunde 20.
For the love of the game, we all come together as one Africa for CHAN 2020. Twale, asante sana, obrigado, gracias, dankeso, menase, merci beaucoup. Africa yelele, Africa yelele, Africa yelele.
Kiswahili ni miongoni mwa lugha ambazo zimeendelea kukua kwa kasi sana. Tumezungumza kwa njia ya Skype na Lawrence Nkede, huyu ni mhariri wa jarida la habari za kimichezo Cameroon maarufu kama Maisoka 24, ambako ametufahamisha kuhusiana na hali ya mambo ilivyo nchini humo kuelekea mashindano ya CHAN pamoja na AFCON, ukizingatia taifa hilo litaandaa fainali zote mbili. Pamoja na mambo mengine, Nkede ameonyesha wasiwasi mkubwa juu ya mkanganyiko wa kalenda ya mashindano, akithibitisha kuwepo kwa mgomo kwa baadhi ya vilabu.
Well, the CHAN being played in April is greatly going to affect the for the progression of the clubs themselves.
CHAN kuchezwa Aprili kutaathiri sana ligi kuu ya soka ya Cameroon kwa sababu tuna vilabu vikubwa ambavyo wachezaji wake wanahusika kwenye timu ya taifa.
Each time we have a camp for the local national team and you have these clubs losing 4, 5, 6 key players, and this has really affected their performance.
Hivyo kutakuwa na ugumu wa klabu zenyewe. Mara zote tunakuwa na ugumu kwenye mambo ya kambi, maana hivi vilabu vinapoteza wachezaji watano mpaka sita wa kikosi cha kwanza.
So it's not easy even for the local championship that was to go right up to the end of April.
Hivyo inawaathiri hata viwango vya timu.
But presently, as I'm speaking today, January 16, there is a meeting at the level of the Cameroon Football Federation to see how to shorten the calendar so that matches can be played maybe every 3 days in order for the league to get finished before the start of the CHAN.
Sio rahisi hata kwa baadhi ya mashindano ya ndani ambayo yatalazimika kumalizika Aprili. Kuna vikao vinaendelea vya uongozi wa juu wa Cameroon kuona namna gani wataboresha ratiba ili mechi zichezwe kila baada ya siku 3 ili iishe kabla ya CHAN haijaanza. Tayari kuna migomo inaendelea, baadhi wakisusia ligi, ila tunaamini ufumbuzi utapatikana.
This CHAN has really affected the local league and the syndicate. Will Cameroon be comfortable playing in January, February 21?
Kama Cameroon itakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuandaa AFCON mwezi Januari, naweza kusema maboresho ya ujenzi wa miundombinu unaendelea vizuri.
Give room for Cameroon to advance in terms of infrastructural development. So far, the AFCON 2021, Cameroon will be at least at 6 stadia, hoping that we have the 7 stadia.
Mpaka sasa viwanja vitano vimekamilika, viwili vipo Douala, hivyo kwa CHAN tayari tunavyo viwanja vinne vilivyo tayari.
Ahmad Ahmad equally said it that we can equally have 7 stadia by the time we get to the
Na kufikia mwaka 2021 Cameroon itakuwa na angalau viwanja 6. Japo Ahmad Ahmad alisema angalau tuwe na viwanja 7 kabla ya mashindano.
I think so far work
Nafikiri mpaka sasa kazi nzuri inafanyika na tumefanikiwa kwa asilimia 80. Mambo madogo tu yamesalia ambayo yatakamilika ndani ya miezi 6. Naamini Kamerun hawana shaka yoyote kwenye kuandaa mashindano.
So I think Cameroon will be comfortable organizing the competition.
Wakati Cameroon akiwa anaonekana na utayari, Tanzania na yenyewe imeanza mchakato wa kuangalia namna ambavyo wataifumua ratiba ya VPL ili angalau iwe rafiki kwa timu ya taifa itakayoshiriki CHAN pamoja na mbio za kufuzu AFCON pamoja na kombe la dunia, wakati huu ambako shirikisho la soka barani Afrika limefanya mabadiliko ya kalenda za mashindano. Ni katika mahojiano maalum ambayo ameyafanya mwandishi wetu Fatma Abdallah Chikawe na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, akithibitisha kuwa mabadiliko atakayoyafanya yatalenga kutoziumiza klabu, lakini pia kutoinyima nafasi timu ya taifa kuendelea na maandalizi.
Kwanza niseme tu kwamba ndio tunakabiliana na hizo changamoto kwa sababu baada ya wakubwa kuwa wameamua, na kwa kweli wamekuwa na sababu ambazo ukiambiwa unaona ilikuwa ni lazima waamue kama walivyoamua. Kwa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana vipi na hizi changamoto za kuhakikisha kwamba ratiba kwanza inakwisha kwa wakati, lakini vile vile timu yetu ipate nafasi ya kwenda kushiriki vizuri mashindano ya CHAN. Ni vitu ambavyo toka yalipotoka mabadiliko tumeanza kuvifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakuwa na ratiba ambayo itakuwa fair, lakini vile vile itaisha kwa wakati, kwa maana ya kabla hatujafunga msimu wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwamba wataalamu wetu wameanza kulifanyia hilo kazi na naamini ndani ya siku 3, 4, 5 tayari tutakuwa tumepata ni njia gani ambazo zinaweza kusababisha tukacheza mechi zetu za ligi vizuri na tukamaliza ndani ya msimu kama ambavyo tulikuwa tumejipangia. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo tunalifanyia kazi, na ndio maana sasa ya kupata dhamana kwamba mnapopata changamoto ambazo ni genuine, basi ni muhimu kuhakikisha kwamba mnafanyia kazi ili kuweza mambo yote mawili yaende kwa pamoja, kuhakikisha kwamba kama washiriki wa mashindano makubwa ya AFCON na World Cup qualifier hatuathiriki pamoja na fainali za CHAN, lakini wakati wa huo ligi yetu na yenyewe isiathirike kwa sababu local leagues ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu nchi hii.
Lakini katibu, sasa hamuoni kama vile kulazimisha ligi imalizike kwa wakati mliopanga pia mtainyima fursa timu ya taifa ambayo inakwenda kushiriki CHAN? Kwenye AFCON kwa bahati mbaya timu imekwenda ni kama vile imeenda kujifunza na kupata uzoefu. CHAN ndio mashindano ambayo sasa inatakiwa kuonyesha kwamba Tanzania imenogewa na ushiriki wa mashindano ya kimataifa na angalau inafanya kitu. Kulazimisha hii ligi imalizika mwezi wa 5, huoni kama ni changamoto hiyo?
Kuna vitu vingi vya kufanyia kazi. Vingine tutavifanyia ndani ya ofisi, lakini vingine vinahitaji kushauriana na mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya mashindano ya CHAN, kwamba ni wachezaji wa aina gani ambao atawatumia ili wakati tunafanya maandalizi ya CHAN basi ligi isiendelee kusimama. Hicho ni kitu kikubwa, lakini vile vile kwa maana ya vilabu vyenyewe kwamba viangalie hali halisi ambayo itakuwa imetukabili, kwamba kuna kipindi ambapo wachezaji watahitajika kwa ajili ya maandalizi. Sasa vile vile isiwaumize sana vilabu, kwa maana ya kwamba klabu ina first 11 wachezaji watano sita, ukasema uwe nao kwenye maandalizi. Kwa vitu vyote hivyo tutajadiliana kwa kina na tutavifanyia kazi haraka iwezekanavyo, ili mwisho wa siku mwalimu matayarisho yake yaende vizuri, lakini wakati huo huo ligi iendelee kuchezwa kwa wakati, lakini vile vile vilabu na vyenyewe visiathirike na ushiriki wa timu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani ambavyo tutaweza kubalance hili jambo, na naamini kwamba mashindano ya CHAN ni mashindano ambayo wachezaji wote ambao wanakwenda CHAN wanatoka kwenye ligi ya nyumbani, ndio maana jambo ambalo lina changamoto kubwa, lakini ni kuhakikishie tu kwamba tunalifanyia kazi baada ya yote yaliyotokea toka mabadiliko ya CHAN. Hata mwalimu kabla hajaondoka tayari tulikuwa tumeshaanza kujadiliana naye ni jinsi gani ambavyo timu yetu ya taifa itaandaliwa na kwenda kucheza mashindano ya CHAN ikiwa haijaathirika sana, lakini wakati huo tukilinda ligi yetu ya Vodacom kwamba iendelee kuchezwa kwenye ubora ule ule.
Naam, ni Wilfred Kidao akitoa ufafanuzi juu ya mabadiliko ambayo yamefanyika na namna ambavyo taifa linajipanga kuelekea kutengeneza mazingira mazuri kwa timu kwenye michuano hiyo. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tarejea hapa hivi punde.
Rejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tukitupa macho yetu hapa Tanzania na kule barani Ulaya ambako baba mzazi wa mshambuliaji Mbwana Ali Samatta amesema ndoto za kijana wake za kutaka kucheza Manchester United zinaenda kutimia baada ya kijana wake kusajiliwa na klabu ya Aston Villa ya England. Mzee Samatta amesema alimwambia mwanaye kuwa klabu yoyote ya England itakayomhitaji aende pasi na kusita, na akifika huko akawashe moto kama alivyofanya Genk, kwani hali hiyo itafanya vilabu vingine kuvutiwa naye na hivyo kuitaka huduma yake. Ametembea nyumbani kwa mzee Ali Samatta mwandishi wetu Gwalugano Mwakalobo, na hii ni ripoti yake.
Hapa ni Mbagala rangi tatu, Dar es Salaam, mahali ambapo amekulia nyota wa kandanda Tanzania Mbwana Ali Samatta. Kutoka Mbagala mpaka kutawala majukwaa ya Ulaya kwa kuimbiwa nyimbo maalum za kutukuzwa. Baada ya kuitumikia klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji kwa mafanikio makubwa, klabu ya England inayoshiriki ligi kuu nchini humo Aston Villa inahitaji huduma ya mtoto wa Mbagala. Mshike Mshike Viwanjani imefunga safari mpaka nyumbani kwao mshambuliaji huyo, na huyu ni baba yake mzazi Mzee Ali Samatta. Anazungumzia alivyopokea taarifa ya Samatta kujiunga na Aston Villa.
Kwa kweli nimezipokea vizuri, na kama vile mtu unapokuwa mkubwa lazima uanze kutambaa, unasimama, unatembea, mwisho unakuja kuwa kijana, alafu unazidi kuwa mkubwa mpaka mwisho unaoa. Sasa na hakika yeye ameshafikia ujana, bado kuoa tu. Pale akishacheza mpira Aston Villa vizuri kama alivyocheza Genk, na hakika timu kubwa kubwa zitamtafuta na atakwenda kwenye timu kubwa kama vile Man U, Man City au Liverpool. Nina hakika kabisa. Mimi nimemwambia kwamba sasa hivi Uingereza ndio timu, ndio nchi ambayo inacheza ligi pendwa katika dunia. Watu wengi duniani wanaangalia ligi ya Uingereza. Mradi umefanikiwa kwenda Uingereza, basi cheza mpira, tunakutamani siku moja uje kuwa mchezaji bora wa dunia.
Hadija Salum Samatta ni dada yake Samatta, naye amefurahi kaka yake kujiunga na Aston Villa.
Nijisikia vizuri kwa sababu naamini ametufikisha mbali, sio familia tu, hadi kinchi nzima. Namsisitiza kwamba aendelee kufanya vizuri tena na tena, awe na moyo, asisikilize maneno. Je, Watanzania sio kila mtu anapenda maendeleo yako, unajua. Kwa hiyo Ivan awe na moyo wa kupuuzia. Kikubwa amsikilize sana baba, maana baba mara nyingi sana anampaga ushauri.
Majirani wa mzee Ali Samatta ambao ameishi nao kwa muda mrefu ni mashuhuda wa safari ya kijana wao Samatta.
Yaani nilipokea kwa mikono miwili kwamba amefanya hatua ya pili ya tatu katika maisha yake, na sisi tunamtakia kila la heri.
Yaani ni furaha kubwa sana kwa sababu ametuletea ukubwa kwenye mtaa wetu. Tunashukuru kwa kweli, tunamtakia mafanikio mema na kila tunavolala tunamwomba Mungu amfanikishe zaidi na zaidi.
Huu ni uwanja wa shule ya msingi Mbagala rangi tatu ambao Mbwana Ali Samatta alianzia kulea kipaji chake, na hapa tumekutana na mmoja wa rafiki zake aliyokuwa nao.
Amefurahi sana katika hatua alizopiga, nahisi ni hatua ya nne kutoka Simba kwenda Mazembe kwenda Genk kwenda Aston Villa. Nimpa big up yani. Ila asiboteke kwa sababu haisi kama pale kamaliza, bado hajamaliza. Apate changamoto mpya na mazingira mapya. Akaze ili ndoto yake itimie, acheze Man U.
Mbwana Ali Samatta ameitumikia klabu ya KRC Genk akitokea TP Mazembe ya DR Congo, ambapo ameichezea michezo 191 na kufunga magoli 76 na kusaidia 20, na sasa anajiunga na Aston Villa ya EPL ambayo ni ligi pendwa duniani. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Kila laheri Mbwana Ali Samatta Popa. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida umewahakikishia wapenzi wa soka mkoani humo kwamba mchezo kati ya Yanga na Singida United uliopangwa kupigwa Januari 22 utapigwa katika uwanja wa Liti mjini Singida kutokana na ukarabati unaoendelea kwenye uwanja huo baada ya kuwa ulifungiwa hapo awali na shirikisho la soka nchini TFF, wakati huo ukifahamika kama uwanja wa Namfua. Emmanuel Amas kutoka Singida anatufahamisha zaidi.
Uwanja huu ni kama vile unavyotumiwa na timu yetu ya mpira wa miguu ya Singida United kwa ajili ya michezo ya ligi kuu. Uwanja huu ulisimamishwa katika kipindi hiki cha miezi miwili iliyopita Lakini kwa hivi sasa sisi kama wamiliki, shughuli iliyopo hapa ilikuwa ni kwanza tulikuwa tunarekebisha juu ya uwanja wenyewe katika sehemu ya kuchezea, lakini kwa kiwango kikubwa kwa sasa hivi utaratibu mzima wa kiwanja cha kuchezea umeshakamilika.
Tumepokea kwa mshtuko sana hoja ya kwamba mechi ya Yanga na Singida United inahamishwa na kupelekwa Arusha. Sisi kama serikali tunaona kwamba hilo swala nadhani wenzetu hawakuliangalia katika kina zaidi. Ni bahati nzuri tumefanya mawasiliano na viongozi wa uwanja, marekebisho yanakwenda vizuri na upo uwezekano mkubwa sana yale ambayo chama cha mpira kilitaka yafanyiwe kazi yakawa yameishafanyiwa kazi kabla ya siku ya mechi. Lakini niseme kama serikali tuna interest kubwa sana na swala zima la mechi kuchezwa Singida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba tunatarajia kupata mapato mbalimbali kupitia kwenye vyanzo ambavyo vinatokana na uwepo wa mechi hiyo. Sisi tuna hakika timu yetu iko na nafasi nzuri, ingawa je mnaona kwamba nafasi ni mbaya, lakini bado tuna mechi nyingi. Na kwa kweli kwa mwenendo wa mpira tunaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Tumefanya usajili katika dirisha dogo, timu imefanya usajili tayari, tuna wachezaji watatu ambao wameingia wapya. Tuna imani kabisa kwamba kiwango cha mpira kitabadilika, na mikakati iliyopo ni kwamba timu haiwezi kushuka daraja.
Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikutakia usiku mwema na kwaheri. Asante kwa kuwa nasi kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani.